Unachezea 100 million, alafu unakuja una contribute 5K kwa wedding ya best friend wako.
Wajua nina mashida mangapi?
Mi nitakucut off.
Oh.
Unani contribute aje 5K kwa wedding yangu ya 10 million?
Kwa hivyo kumaanisha unaenda na class.
Alafu ujue nilikuwa sasa sisi ni watu wa class sasa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Si tushakuwa watu wa class.
Hapana.
Anataka kuwekwa kwa groups, tuanze kuongelea pesa yenye mi nataka kutoa kununua kitu yenye mi nataka kutoa na nini. Unaweza kuta si kwa ubaya, mimi last year nilioa nikapatiwa vikombe 10, set 10. Me, I'm not planning to give money. Nasubiri kila mtu aolewe nimletee hizo moja nizifunge tu nitoe.
Mtu ashaipack, asha nini?
Ah.
No, I'm very serious.
Assalamu alaikum and welcome to Half Full Podcast. So today we are asking, like, have you ever been invited to a wedding harambee that you didn't even know who the couple was? So that is the question we're asking today. Weddings. Like, tushawahi invitiwa kwa this harambee ama mchango ama tunajipata kwa WhatsApp group ya weddings ambazo hata sisi wenyewe we don't even know the couples. So that is our interesting topic for today.
That is quite true. So before we start, I start with my point.
Topic nzuri sana.
Najua si kila mtu ana watch hii episode for the first time. For some, they are big fan of us, so they know me. I'm Sheikh Ali Mwega. But I'm not sure if they know your name. And your name?
Okay. My name is Khadija.
Na jina langu ni Haifa, but ningependa kuweka majazi kidogo. Tuseme Haifati.
Ewe.
Majazi.
Majazi.
Majazi as in, ni nickname kwa Kiswahili? For real?
Tuseme kama nimeongeza kitu juu yake. Yaani kama nimeirembesha.
So nickname kwa Kiswahili inakuwa Majazi.
Not really.
Ameweka maridadi katika jina lake.
Ni kuweka maridadi.
Naam.
Okay. So yes, nishai kuaddiwa kwa WhatsApp group enye tulikutana na mtu maybe once or twice, unajikuta kwa group. But these days at least unajua WhatsApp unaweza kufunga, but still mtu atakutumia invite link, wedding ya mtu fulani mwenye labda mkutana once ama twice ama thrice. Kidogo kwa group kila mtu anaandikiwa nini ya kuchanga.
Yeah, unasikia mtu anakuambia, mimi jamani nimekuwa kwa group yangu ili uweze kunichangia harusi yangu. Na labda ulikuwa hata hujaniambia kama uko na harusi, mimi nashtukia tu nimefika kwa group. Hiyo inakuwa vipi?
But sasa unaona hizi, sijui kama ni culture yenye tuko nayo as Africans ama it's just a rule ama ni ile tu out of courtesy unajipata okay sawa uko kwa wedding group. Like ama ina depend pia na the type of person you are, because me, I have friends like wakisha adiwa hivyo kwa group, my friend, exit. Me, I don't know the couple in person, so why should I be there trying to contribute? Wengine watakuwa zile za okay sawa, mi sitaki kuonekana mbaya and I don't want to look stingy, so let's just contribute yenye tuko nayo hata kama ni kidogo. And then you just tell the other person, put anonymous ama just put the contribution, we know you may contribute here, like don't just exit the group.
Are you saying kwani unataka kusema ni wanaku emotionally blackmail?
So I don't know where you guys fall. But si ndio nasema people are different. We Sheikh uko aje? Because me personally nikiaddiwa kwa maybe a wedding ama mchango group ya WhatsApp, saa zingine because mi napenda hizo vibes za wedding, so nitajipata labda okay sawa, acha nicontribute kidogo tu ndio nionekane nikishow up kwa wedding, he, mi nimefanya nini, pia mi nimechangia kwa hii wedding.
Mimi kweli kusema kweli sitaki ile kuaddiwa kwa magroup.
So utajitoa?
Especially nitajitoa kwa sababu especially ile time kwamba mimi mwenyewe binafsi sikujui, hatujaongea hata muda mrefu, lakini all of a sudden nakuta umeniadd kwa group because unataka mchango ya harusi na labda sikufahamu
Oh, so tuseme ina depend na ubeshte ya mtu na wewe.
exactly. Mimi
Hapana.
mimi to me ni hivyo.
No, hapana, hapana, hapana.
So kama ni beshte ya, okay.
Unataka tuelewe vitu kadhaa. Yes. Vitu kadhaa. Sisi kama Wakikuyu tuko na ruracio na tuko na wedding na vitu kama hizo. So unaweza kujikuta kwa group ya ruracio ya mwanaume mwenzako na bado anataka kuoa na unajua yuko
Ai, she, wanaume wana invite kwa maruracio pia wedding.
ya pesa.
Yo, ya pesa.
Oh, really?
Si kuenda mwendi na wote, you go with your
Hey.
Okay, maybe ni nimerelate na girls, but pia maboy.
best friends.
Wanaume pia.
Vizuri sana. Me, I remember there was a time kuna mmoja alini add kwa group hiyo hiyo ya nani, mwanaume akani add kwa group ya nini ya mchango.
Yes. Wewe unafikiria ruracio anapeleka, yani tunachangia mahari ya mke wako.
Do you know them in person? Like unajua unamjua in person. Okay, kama ni beshte yako utasema okay sawa.
No, kani beshte yako alikupigie tu simu, aambie mimi naenda ruracio twende pamoja.
This is my friend tuta.
Labda nikusaidia na mafuta.
Cause tunasafiri pamoja.
Pamoja.
Lakini mahari ya mke wako sasa kwa nini? Labda wedding cause tunakuja ku unanielewa?
Oh, kani mahari basi it's a different thing.
Hiyo ni mahari.
Kwa sababu okay, kani mahari sinafaa ikuwe wewe na familia yako, si ndio?
Because mostly huwa
Na kwa nini wewe uje kuona
Like ifai
which si
group ya
kukua kwa dio kwa
wengine.
kuchanga rorashio?
Si wote, kwa sababu ukifika pale nyumbani
yani tunakuchangia mahari. Okay, this took a very different twist. Okay, kuna hii wedding, kuna hii WhatsApp group, si ndio? Tumesema ni imeandikwa hapo so and so weds so and so. Na tunafanya nini? Mchango, si ndio? Hiyo saa inaeleweka, si ni wedding charges, maybe venue, maybe chakula, deco and all that, si ndio? Sasa unaaddiwa kwa hiyo group ndio uweze kuchangia the amount of budget that is there. Labda hii inakuwa ni a bit hard. Then kuna, apart from wedding charges, sasa kuna wedding budget, kuna hii sasa ruracio yenye unasema ya kuchangiwa mahari. I thought that is just a family thing. Like kama tuseme mimi niko na a cousin, not even a cousin, maybe I have a brother, for example, na huu brother ndo anafaa kutoa mahari. Maybe I'm the big sister, nikuje akuje ani add kwa group. Of course by default nitaaddiwa kwa group, tutoe mahari tupeleke kwa huu dem. This is the lady I'm marrying, so tutatoa mchango, tufanye nini, ikuwe kama mahari tupeleke. But sasa nione another different person in that group mwenye si relative.
No, maybe no, wacha to split hii topic. Yeah? Kuna mahari, unajua cause mimi nimeingiza Ukikuyu samahani, rorashio cause nishai kuiona. So basically the good part ya Waislamu cause mahari ni wewe ndio una suppose kutoa na nini na nini.
Yeah, that's even another angle.
So usually nadhani as Muslim, like practicing Muslim mwenye labda rorashio we just do it for tradition na nini na nini, sidhani ni big issue cause mahari inaingia katika ile category cause una sign una suppose useme. Umenielewa?
Hey, okay.
Wow.
Yes, kwani unafikiria?
Kwani mimi nimeenda ruracio gani? 'Cause aya sawa.
No. What you need to understand. Rorashio haiko katika Uislamu.
Yeah.
Ni traditional.
Ni traditional.
But Islam pia inakubali traditions.
Inakubali tradition, inakubali, haikulazimishi.
Oho. Unajua the fact that imekubali, watu watatumia that to their advantage.
No, iko tu sawa. Mnaenda tu just to kumbuka hiyo tradition nini, kwa hiyo mali inaenda kwa familia. Ni rarely ufikie msichana kitu.
Of course. Mang'ombe. Haifa wewe saizi ukitolewa mang'ombe, sisi tenda zikae kwa boma yenu ama? Yeah, like it's not like itakubenefit wewe. So kuna ile yako ya mahari. Unajua hiyo ndo sasa wazee wana recognize.
No, kitu wenye wanasema.
Like mifugo, wengine ni gold, wengine like hiyo yenye inaenda
I don't.
No, what happens ni nini?
kwa back to home, back to heritage.
You see, in some cultures, not just here, in Middle East also.
Kwa nini wasinipe tu ng'ombe zangu?
Sasa wakupatie uende nazo wapi Haifa?
Kwani si nitaweka tu kwa boma na mimi?
Lakini hiyo boma kwa nini si ni yako? For example, do hii home yenu.
Si labda amekuja na ng'ombe 6, si mnipe hata ng'ombe moja niende nayo. Mbona iende ikae hapo?
Uende nayo wapi? Kwani unaenda kuishi ushago? Si labda unaenda kuishi Nairobi.
Ai. Kwani unajuaje huko Nairobi labda
Hauna ng'ombe ushago?
Ng'ombe ni za
nimeenda mahali pa
Hauna ng'ombe ushago?
no, iko ndio nasema ng'ombe ni za ushago.
Kuishi hasa kama wewe hakuna shida.
Wewe ni wa Nairobi, unataka kwenda nazo wapi?
Si labda kuna mahali nimechukua ni shamba pale nakaa, kuna ni mahali pa greens.
Oh, kuna mali ya nini?
Kwa nini nisiweke ng'ombe?
Okay, mi sijaisikia in that instance. 'Cause mi najua mang'ombe za bride zinaenda kwao, haziendi kwake. You get?
Okay, tuseme basi tunaongea in perspective ya mahari na mali. Tuseme mahari ndio unasema labda nimeagree na mwenzangu, si ndio? And then ile ambao wazazi wata exactly.
Hiyo ni Islamic point of view. Ehe.
Which
Hebu ngoja. Unataka kusema hii mali yenye tunasikiaga huko Uswahilini ni hii rorashio yetu ya kwetu?
ni mali, si ati ni no.
Si ya msichana?
Haifa. Kwani mimi unajua hii ni ruracio mmesema, na alafu tena unaongelea juu ya Uswahilini, because we have gone to Swahili weddings. Kuna hiyo yenye bwana anapatia the lady, alafu sasa kuna hii yenye ya waza.
Hiyo ndio mahari. Ya wazazi ni mali.
Ehe, oh, so kuna mali na mahari.
Kwa sababu obvious kuna sijui I don't know ni kilemba ya mama, I don't know maziwa, kilemba ya baba, maziwa and so on.
Sasa unaona ya maziwa, hiyo ya maziwa ni kutoka Middle East, hata kuna hao Wairani wako nayo wanaita shirbaho. Ni kama kusema ni gharama ya maziwa. So wazazi vile wamlea nini nini nini.
Ile mama amemlea ama wazazi wamelea mtoto.
Sasa sisi hata tukienda as Sheikh Saleh tunaenda kunegotiate for mahari na vitu kama hivyo, huwa tunauliza wazazi, huyu msichana wako unataka kupatiana na hii gharama yote na wewe unataka pesa. Unataka kusema saizi ukipatiwa pesa na huyu kijana, kesho ukikuwa mgonjwa, kijana akatae kukuchangia utafeel aje? Hata feel vizuri, si ndio? Sasa utakani kuchukua pesa yote.
'Cause bado mnaishi pamoja, bado mnaangaliana. Pili, we hauzi msichana, we hauzi msichana wako, unamuuza.
Lakini kama anaweza kutoa, si anatoa tu.
Kwa sababu saizi wakioana upatiane ng'ombe 6, si ndio? Alafu kesho waachane, ng'ombe mtarudisha?
Naregeshaji, si umekaa na mimi na nimekufulia.
No, wana break up after how long, Sheikh? Hey, of course ati una break up after 3 years alafu unarudisha ng'ombe zote sita. Msee, chukua mbili, mi nibaki na nne. Kwani hizo 3 years zilikuwa za nini? Anyway.
Wazazi ndo wamechukua shida, unajua ni wazazi ndo wamechukua.
Itabaki kwa wazazi.
Anyway, so now wacha turudi kwa hiyo point ya WhatsApp.
Yeah.
What happens ni nini?
By the way.
Watu wanakuweka kwa group. Yeah? Just make a phone call. Unajua saa zingine ni tuheshimiane tu. Kama ni rafiki yangu wa karibu, nipigie simu, ni aje Ali? Mungu akipanga inshallah mimi nataka nioe like next month, next next month, nini nini. As my friend, not as your sheikh. You need to differentiate these two things.
Maana akikwambia shekhe utaenda kufungisha nikaa.
Beside kufungisha nikaa, kuna hii part yenye people usually expect sheikhs wa chip in for things.
Because you are a sheikh, the title calls for it.
Yeah, ni kama no, no, the question is
Na kama kuna pesa nyingi.
Lakini wewe kama sheikh unafaa uwajibike.
no,
Is that not part of your duty as a sheikh?
not really.
It's not.
Duty yangu ni kumake sure mnaoana. So mimi ni nikaa kuhalalisha ndoa, si kugharamika katika ndoa.
Lakini unajua tunasema huu ni shekhe wetu wa community, lazima a contribute kidogo.
Si kugharamika ndoa.
Ama aje Haifa?
Mimi sikulipishi kuja kusoma nikaa.
Haifa, si you support me on this one?
Ai.
Hapana.
Lakini sasa wewe ni sheikh umeaddiwa kwa group. As a good sheikh, si
Lakini sasa ni kujitolea kwa hiari yake.
No, tunasaidia.
kwa sababu siku ingine labda ni wewe waseme huyu sheikh haku contribute, mimi ni nani natoka.
Sasa umeongelea kitu ambayo labda ni nzuri sasa. Unaona hiyo point ya kwamba kwa sababu mimi umenisaidia ndio itafika siku unapata na shida ndio nikusaidie. Hiyo ndio mentality yenye watu wa michango wako nayo.
Oho.
Sasa sisi unaona mpaka wakiwa wanaweka michango yao lazima waweke list.
Ah. Yeah, oh.
Fulani ametoa pesa fulani, fulani ametoa pesa fulani. So ikifika ni sherehe yako ama ni wedding yako, wanaona we labda umetoa sasa ile suggestion, sasa ni mimi nataka wanarudi pale kwa list. Ah, fulani hakutoa huyu, tunamsaidia nini?
Lakini Haifa, unajua kidogo inachangia hata kama ni nature yako ya kukua a generous person.
Hakuchangia.
Saa zingine unaangalia kwa hii list, sister yangu akaolewa, ndugu yangu akaoa, anti yangu akaolewa, cousin yangu, naona tu list, alafu nipate tuseme another person Haifa anakuja kuchangiwa. Naangalia kwa hizi list zote, Haifa hajaitoa mchango na ako able. Wewe kama the generous Khadija utafanyaje?
No, the question is, wacha turudi tu nyuma. Yes. Je, ni responsibility ya community members kuchangia wedding ama hapana?
It's not your responsibility.
Unaona dini imesema very simple.
Ni moyo kujitakia.
Yes, kuna nikah na kuna walima. Walima ni chakula. Hizi gharama zingine, kwa nakumbuka kuna, niwapatie story fupi.
Ya nani, Sheikh?
Siwezi kusema jina. One of my Muslim brothers alienda kuposa. Sasa unajua watu wenye wanaishi nchi za nje, au wenye wanafanya kazi Uarabuni, wenye wanasoma nini, mtu anakuja, so plan ni one month. Leave yako huko ni ya one month. Hiyo one month ni kuposa, kuoa na
Kuoa.
Kurudi.
kurudi. Sawa?
Hiyo ni a topic for another day because kuna venye
Sasa sikia. Mtu wangu akaenda akafanya nini? Akaposa. Sasa vile alienda kuposa, family wakasema, ehe, sisi ni kuona kaa kijana mzuri, tuone kaa kuna shida. Lakini hii one month yako itakuwa ni ngumu kwa sababu tunataka tuite family, tukuwe na mkutano, alafu tuchange, ama ni kuchanga ama kuchangisha?
Ndio hiyo hiyo kuchanga.
Hiyo hiyo, Kama tunahitaji bajeti ya 500,000 hivi.
Hiyo hiyo.
Kijana anasema hala. Anasema mimi niliangalia nyumba yao hivi. Sasa si judge mtu, lakini hiyo pesa kama wangetumia labda kutengeza nyumba, kurenovate nyumba nini, ingekuwa afadhali kushinda kuliita watu wakuja wakule siku moja 500,000 alafu waende.
Kwenye renovation.
Anasema hawakuoana, hiyo ikaenda hivyo kwa sababu family walikuwa very serious about kuchanga hiyo pesa na hiyo time. So hiyo time ya mwezi moja haitoshi. Ndio yani hiyo relationship ikaenda. Mjamaa akatafuta kwingine akaoa, akarudi kwao. Okay, akarudi Uarabuni. So basically what kitu mimi najaribu kusema ni nini? Yeah, wewe unaweka kwa WhatsApp group. Saa zingine unakuta hata mwenyewe Bwana ama bibi wanaandika like 500K ama 600K ya wedding, alafu yeye ameandika ati yeye ametoa 20K.
What is that?
Lakini wacha niwaulize, ndio ifike hiyo 500K, kwani hiyo wedding inafaa ikuwe na nini na nini na nini?
Ni sawa, bajeti yao wameweka sawa. Wewe basi tupe ile moto hata hiyo 200K, wewe umetoa 20,000. Sisi wengine tuje tukutolee nini ije ifike hiyo
Mia mia.
No, but it is not
itafika leo.
Lakini do you guys think hiyo hizi wedding contributions ni overrated?
realistic.
Kwa sababu unaona venye
No, I can't say it is overrated because kuna watu wanachanga. Yes, si ya kwamba hakuna watu wanachanga, but mi shida yangu tu ni kitu moja: kwa nini tuna spend a lot of money on weddings na nini na kulazimisha watu walipe ndo tukuwe na wedding expensive, while si tunaweza kuoa tu with our own means? Kwa sababu keep in mind, kama saizi msikitini si tunafanya maulidi? Unafikiria maulidi ni pesa ngapi?
Mingi.
Haifiki hata hiyo nini.
No, maulidi to spend that amount of money, lakini watu wangapi wanakula?
Wengi sana.
Sasa sile si tukisaa walima, unaweza kuleta tu hivyo ufanye kama kitu kama maulidi msikitini, watu wakule, mfanye nikaa, alafu nyinyi kama family ndogo ndo mfanye hizo vitu zenu, mtapunguza cost.
But unajua, Sheikh Ali, we are not talking about you. I get your point. I get your point very loud and clear. But unajua kuna this other pro side. Achana na con side ya wedding mchango. Unaga venye couples come and then hawana anything, like they're starting from scratch. Kuna WhatsApp group ingine ya mchango ya wedding I was part of actually. Those a very systematic way ya kuchanga in that kila mtu anajaribu, kila mtu ana contribute what they like, kila mtu ana note what they are contributing in that way usikuje kuleta the same thing. So na venye watu wanasemanga wakileta wedding gifts, wanakuja hapo na mavikombe, unajipata na sets za vikombe na masahani na vyombo like almost
No. You
But then
zote.
see, no. I don't agree with that.
But then let me wait, no, sio, ngoja nimalize
unaona
No, I don't agree with that.
point yangu. Nilikuwa nasema cause unaona tukisema wedding mchango in general ni kama tunajaribu kusaidia hii couple, for example, iende ku we are not talking
Ona, okay, Michelle, kidogo kidogo niongee
Hapana, no. Unaona kitu yenye wewe unasema, we need to differentiate between two things. I'm telling you 100%, hii pesa yenye sele tunaongelea ya wedding. Unaona saizi mi nimecontribute, wewe umecontribute 500 kwa wedding, si ndio? Kwa WhatsApp group. Bado the couples expect you ulete nini? Ulete gift.
zawadi.
Sasa that is what I'm trying to say.
Yes, they are. So tunataka tutofautishe.
Unaona hii WhatsApp group nilikuwa kunafaa kuwa na organization.
Unaona, we need to differentiate one important thing. Kuna tofauti baina contributing for wedding one, na there is difference ku contribute for marriage ama starting life.
Sheikh, wewe unaenda hapo. Ngoja, acha nimalize point yangu. Unaona hiyo WhatsApp group tulikuja kila mtu anasema hivi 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 na hivi. Ikakuja akasema because hakuna mtu yet ametoa hizo contributions zenye wanataka, akasema let's do monetary value. Aje? Like tunataka kununua this thing, we want to buy this electronic, we want to buy this thing, we want to buy this set of nini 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 nini. In that group kila mtu anatoa a minimum, for example, of 500 shillings. Hiyo punch ningekupatia saizi uende kutafuta nini, inaitwaje, a wedding gift ama wedding contribution ya kwenda kununua, ungepata anything less labda than just vikombe ama a set of cups ama a set of nice, inaitwaje, whatever zinaitwaje, plates. But
But then which
No, Khadija,
hiyo kwanza ni cheap.
means, ngoja Khadija,
bado tunaongelea
Let me finish.
itakuwa hapo,
Alafu
Khadija, no, Khadija,
itakuwa ni kama
unaona hizo pesa yote ikaletwa pamoja, ikakuja ikaenda ikanunua, for example, an electronic, tuseme kama kuka
you are Khadija, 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 Khadija,
hapana, hapana,
nini, itakuwa imesaidia. Ukienda
Khadija,
hapana,
wedding haununui gift
Khadija, let me
hapana, hapana.
ingine.
repeat, let me repeat. You said you haununui gift ingine.
Yes, you don't.
Kuna tofauti ya contribution na gift.
Kwa sababu kama ni gift, ngoja ngoja Khadija nikwambie.
It's one and this, it's almost,
It is
Unaona like
it's not, but mi nasema, but unajua sisi tunajaribu kuweka rules za wedding, WhatsApp group yote ikuwe the same.
not the same. It is never the same. Wewe unajua unaweza,
Ziko different,
unaona itakuwa ni kama, ngoja kidogo, ngojeni
hebu ona.
imagine ziko different.
niongee, mnipe hiyo time niongee.
Ayaongea.
Yawa. Ehe. Unaona kama Mombasa, if it's at all kama mtu hana vyombo wala sijui nini na nini, kuna mashangazi. Mashangazi wako na mandugu na madada. Huwa inaandikwa ile list chini. Mtu fulani kuja na kitu fulani, mtu fulani kuja na kitu fulani. Kwa sababu tuseme tunaweka kama ni in form of a gift, gift ni kesi nyingine. Upande wa contribution, okay, huyu tunataka kumwekea ni kama ni mbuzi, hana mbuzi ya kuna nazi, si ndio? Hana masahani, kuna mwenye anafaa kuja na masahani.
Nilikuwa najiuliza
Huwa ishaekwa.
Oh, so hiyo ni ya relatives.
mbuzi gani?
Hiyo ni relatives wanafaa kutoa, not sisi.
Sasa unaona hiyo ni uswahilini.
Si tumekuja tumekusaidia like contribute.
Hiyo ni uswahilini. Ndio nakwambia, unaona the group yenye najaribu kusema hapa sahii kunafaa kuwa na,
Kwa sababu maanisha itakuwa nimeweka preference, nikwambie, mimi kwangu nimebakisha vitu fulani viko, nimekwambia sasa nichangieni gas cooker, nichangieni na fridge.
ndo nasema mi kwanza nikapata chance ya kuwa wedding planner, naweza plan, kwa sababu unaona hao watu wenye wako behind that group wanafaa kuwa na a certain type of coordination ama organization, because I learned a lot from this group yenye najaribu kuambia one or two things.
I ask you the same, Khadija.
Na hao and how si relatives, si relatives, si
Unajua unaongelea the same thing, you are continuing with the same thing.
It's like
relatives,
I ask you, Khadija,
kuwanunulia vyombo.
sivyo?
Khadija, Khadija, you said gift, si ndio? Hiyo gift unaenda kupatiana when, Khadija, hiyo gift unaenda unapatiana wapi?
Do you know that a gift is also a contribution? Si zinapatiwana time ya wedding?
If there is no wedding, no, it's okay, it's okay.
Mnaenda na group mmebeba mashini. Yeah.
Kama hiyo wedding hakuna, hiyo zawadi unaweza kuipeleka bado.
I don't think so.
So contribution ya wedding ni tofauti na contribution ya gift ni tofauti.
Na gift.
Wewe unaweza unaona hizi WhatsApp, hizi groups za hizi za contribution. Ebu zuba, unaweza kujikuta in the wrong list. Ukicontribute unaalikwa, ukikosa kucontribute haualikwi.
Haualikwi.
Wewe unasema, mi badala ya kupatia 500 ya wedding, wacha ninunue nini 2K, ninunue kitu, ninunue mkeka, ninunue mattress, ninunue bla. Sikia, alafu siku ya harusi niende nipeleke. Unashangaa hii harusi inafika lini?
Una card.
Kumbe mwenzangu
Haujaalikwa? 'Cause
kwa sababu anaalikana na mchango.
kuna tofauti ya contribution na hii. Mi sina shida.
That's why nasema hizo weddings zinafaa kuwa na organization.
Kuna watu wengine wanauza kadi. Kama wazungu siku hizi kitu wanafanya wengine, wanafanya nini? Kila mtu wewe unauziwa kadi ya wedding. Ati wedding unaambiwa like unaweza kuja wewe na mtu mmoja, kadi yako ni 2K. Ukilipa 2K unapatiwa address na kila kitu.
So hiyo 2K ujue imeenda kwako contribution ya wedding.
Kwa contribution ya wedding. So unajua chakula, nini, nini, meza yako, kila mtu umetayarishiwa iko sawa. Very simple. Unaona ni kama unabuy, kama ushaikuwa na hizi za donation.
Unabuy kwenda event.
Exactly.
Yes, which is okay.
Ni sawa.
Unaona kuna tofauti, eh? You need to differentiate between zawadi, its contribution to marriage, not to wedding.
Kwa sababu wengine contributions zingine kwa group wanaweka like kuna okay, vitu fulani tunataka kutumia katika harusi. Tunataka mchele kilo 25.
Aha. Hii ni contribution.
Tunataka
In contribution to the wedding.
Now you guys are making sense.
tomato.
Okay, mimi nimekubaliana na hiyo point. So unaona like nimesema, oh, with the realization ya okay, you guys, you're making a point, but mimi mnataka muagree with me also with one point.
Huko acha tuongee.
Hizi weddings ni lazima, because it's making sense.
Sio lazima.
Wait, listen to it. Hizi weddings zinafaa kuwa na coordination, inafaa kuwa organized, ndo usijipate in that situation yenye wewe umetoka kusema, oh, ulicontribute hapa, tena unakuja na contribute hapa, tena unakuja una contribute huku, usipofanya hivi sijui upatiwi kazi, sijui nini.
But to be honest, mi siwezi limit mtu akuja na gift fulani.
Like,
Siwezi limit kwa sababu yeye ametaka kutoa gift fulani na labda hataka kucontribute, kwa hiyo yeye ni akuja kutoa nini on.
do you know, kukikuwa na coordination na hiyo wedding ikiwa organized, utapata hata hizo vikombe na nini yenye wewe uko hapo, unaonanga zile video zenye ile ya kuopen your gifts after, inaitwaje, after the wedding, venye couples saa zingine wanakuanga frustrated, like almost all the gifts ni vyombo tu, of which hawa watu wangewekwa in a certain group tu, waseme tu wase badala ya kushinda mmejinunulia gifts separate separate, hiyo panchi ya hiyo vyombo ungenunua, eka tuweke pamoja, tuweke pamoja, tuweke pamoja, inue microwave hiyo
Sasa si ni jiko.
No.
Lakini mwenyewe labda
imewekwa kando.
No.
Ngoja,
no,
Kitu me, I don't agree with that.
ngoja, ngoja, mimi sina shida.
Do you know why? Do you know why?
Nimeelewa story yako ya difference between contribution to marriage na contribution to wedding.
No, you have a point. No. I'm not talking about that.
Not about that, ni kuhusiana na hiyo
I'm not talking about that. What I'm trying to say ni nini? You need to understand one thing. Not everyone anataka kuwekwa kwa groups. Tuanze kuongelea pesa yenye mimi nataka kutoa, kununua kitu yenye mimi nataka kutoa na nini. Unaweza kuta si kwa ubaya, mimi last year nilioa, nikapatiwa vikombe 10 set 10. Me, I'm not planning to give money. Nasubiri kila mtu aolewe nimletee hizo moja nizifunge tu nitoe.
mtu ashaipack asha nini.
Ah.
No, I'm very serious.
To be honest.
Ulterior motives nayo.
No, sasa wewe unaniingiza kwa group tuanze kudiscuss pesa yenye sitaki kutoa.
To be honest, kudanganyi.
Wow.
Me, I think I did that.
Ama mi nafanya kazi kwa company.
One day nilifanya hivyo, one day nilifanya hivyo.
Wow. Yani unapata hizi sets zote unaziweka na ungoje.
Uona hautupi?
Oh my God.
Kwa nini nizitumie vibaya?
That's hoarding.
No, Kwa sababu okay, let's say Khadija nimeamua mimi nimecheza chama.
Ni mali yangu.
I think kuna siku nishaifanya hivyo.
Anyway.
Chama, nimecheza chama, niko na bed sheets. Si ndio?
Ehe.
Na sina zawadi. Sasa hiyo labda hata uko broke, hauna hata pesa.
Yes.
So nini? Naenda nachukua bed sheet, nafunga vizuri as a present, inamsaidia. Si ni zawadi nimetoa?
Wote akikujua atafanyia nini hata kama atakuwa amepata 10
Bedsheet anatandika
Anaweza kufanya the
ama 100.
obvious.
same thing. Kwani ubadilisha bedsheet?
Basi sasa bedsheet 100
Na maybe tuseme kama ni
Iko tu sawa.
zote tunabadilisha.
Aanze shop ya bedsheets.
Basi simuuze badala ya kungoja
jamani.
Yeye
wedding.
Sasa mbona niuze?
auze.
Uzeni, kwa sababu utakujaje tena kuleta a gift yenye umepatiwa tena uregift in another wedding.
No. One thing, kitu moja yenye mi sipendi, and I believe many people don't, ni kuplaniwa no, wachana hata kuaddiwa kwa group, yeah?
Anyway, kuaddiwa kwa group.
Kuplaniwa things. Yes? Mimi nimejua naenda wedding. Sitaki uanze kuniweka kwa sababu unaona kama saizi mimi kama na ladies maybe I don't know how they react. But as men, mi kama nimeamua kubuy kitu, nimeamua kubuy kitu. Usianze kunipatia preference, sijui ni unless I called you. Don't. Cause hata hiyo yenye unanipatia preference hautapata.
So wewe unataka kuenda na kitu yenye iko kwa akili yako.
Mimi pia the same.
Ni mimi, bwana, mimi nimefurahia naenda wedding, nataka kununua hii. This is what I feel I want to buy. Wewe unaanza kunilazimisha kufanya hivyo. Hata sitakuja wedding yako, kaa.
Au nilazimishi na kupanga?
Hakuna, no, hakuna kitu unaona kwa harusi.
Tunakupanga. Lazima tukupange ndio pia sisi watu wa wedding pia tusiend up na vitu same.
Hapana, hapana.
Unaona?
Si mtoe tu do mara moja basi.
Kwa sababu kama ni kikombe, I'm very sure kombe yenye amenunua
Unaona ni
Toeni do mara moja.
yule, kama ni kikombe I'm very sure kikombe yenye
hiyo ni kulazimisha watu.
Hatulazimishi.
amenunua yule si yenye nimenunua mimi.
But unajua hizi wedding contributions zinasaidianga. Hata nyi wenyewe mmeona venye zinasaidia.
Kusaidia kununua package moja tupeleke kwa harusi, mimi sioni kama ina make sense. Mimi nataka nilete kitu yangu yenye nimeridhia mimi mwenyewe.
I remember, so let me tell you a story.
Story.
Yes, it's a short one. So what happens is, yes, no, what happens is some ladies wameingia kwa group moja, wameamua wachange.
Story, story.
Si ndio? Mpaka hapo tuko sawa? Sasa si wanaume si tumesema sisi biashara ya kujiorganize hatutaki.
Nyie kawaida yenu hamna planning.
Yes. Sasa sisi from the sisi hatuna planning, iko tu sawa.
Iko useme hivyo haifa.
Huwa hawana planning.
Si tuko tu sawa. Bora tunaifanya with free will.
Wanafaa wapangwe, si ndio?
Sasa ndo nasema hivi, kawaida yenu hamna
No. Hatutaki kupangwa.
Lazima mpangwe juu mtakuwa
planning.
Hatutaki kupangwa.
confused.
Sisi tuko tu sawa.
Amko sawa, but ni sawa, wewe endelea kusema point yako.
Sisi tuko sawa. So now what happened ni nini? Wacha nikupatie story ya watu wa kujipanga. Si wako kwa WhatsApp group, si ndio? Kidogo kidogo from outside ushaanza WhatsApp group inaendelea, watu wanatuma, mara mwingine anasema hebu ona hawa wanatulazimisha tununue hii. Like wewe unasikia tu story, drama ishaanza na ni kitu kidogo tu ndio inanunuliwa. Mwingine ati mtu fulani hajanunua. Mara mwingine ashaandika kwa group, by the way, hii kitu tunanunua tununue hapa. Kumbe yeye ndo ni broker wa kuuza hizi vitu. Tayari anagonga.
Yeah, by the way, by the way.
Unaona? Hebu sikia, these are true stories.
Lakini Sheikh,
Yeah, ni kitu iko, ni kitu iko.
Sikia.
sasa si badala
Alafu vitu zimenunuliwa, Zile zinaenda, as much as wanasema as group, there is always that one lady mwenye ataenda huko kushine huko mpaka kila mtu asahau hii gift ilikuwa ni ya nani. Sasa hao wengine kesho unashangaa una kesho mpaka watu wanakosana kwa sababu ya gift ya wedding.
Ehe.
Mimi nilienda na glasi yangu, tukabeba sijui kanzu, tukanunua hizi sijui Arafat nini, tukapatiana. Mpaka 10 years inakumbuka tulileta Arafat moja, labda hata tulinunua so 5. Lakini nyinyi mlienda kanunua hata washing machine. Mmoja alienda ka shine akasema mimi ndo nilibuy mpaka nikafanya nini.
kwani Sheikh Ali, kazi ya biro, pen na card unaandika this is from this, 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 this.
Sasa utaandika majina yote na nyote ni watu 20 mmecontribute kitu moja.
Si unakaa, sorry, unakaa ukiangalia hii kuka unasema, hey, hii kuka wasee walininunulia.
Hapana, hapana, mi acha tu nunue gift yangu nipeleke.
Me have seen dramas as men will just buy whatever we feel na inaenda.
But let's just agree one thing, wedding contributions saa zingine, not saa zingine, all the time zinasaidiananga.
Ndio
Because
No, shida, we are not talking about, remember, we are not talking from the side of the wedding, the groom and the bride.
zinasaidia.
We
we should see on
The
are talking
both
us.
from our side.
sides. Tunafaa kuangalia on both sides, Sheikh. Pia wewe siku moja labda unaweza kuwa na wedding tuseme ya kazini yako.
No. Si ni kazini yangu, si mimi.
That's why tunakuja ile point.
That's being selfish.
Tunakuja ile point. Acha nitoe kwa hiari.
Yes, tusilazimishane.
Acha nipende kutoa, tusilazimishane kwamba uweke mpaka group uniadd. Sina hata shilingi sasa hiyo. Watu wakishatoa naona watu wametoa kama maelfu mangapi. Mimi najiona hata sijatoa hata shilingi.
Mimi nilikuwa kuna group ingine ya maulidi tuko.
Ushaniweka kando.
Kuna group ingine ya maulidi mnaaddiwa, alafu mnaanza kutajwa one by one. Sheikh fulani, tunasubiri yako. Sheikh fulani, tunasubiri yako. Sheikh fulani.
What do you think about that way as a sheikh?
It is wrong.
Sasa hiyo maskini mtu ana mashida yake 1000.
Maulidi ya mtume, shekhe.
Mi pia niko na maulidi kwangu na sijawafanyisha hivyo.
Shekhe, huyu ni mtume wetu tuongelea.
No.
Haifa.
Mtume,
Jamani.
Sheikh, we are not guilty tripping, we are just saying.
unatakana uelewe sana. Mimi nikawa na maulidi kwangu sijawalazimisha.
Lakini wewe kama una gaslight.
Sounds like it is.
Lakini all that, like mimi just one of the final questions before tuone kaa tunaweza maliza this thing. You see, kuna those haiwezi isha because people have, nyi mko na your own, kila mtu akona their own opinion.
Hata haiishi.
Mimi I'm just trying to see from the weather side because I've been part of different maybe wedding organizations and all that. Wedding contributions do come in handy very much, very much.
Kwa hiari.
Of course kwa hiari. Unaongea hapa ni as if hujai contribute kwa wedding.
Sijakataa, na contribute ya family na contribute, lakini kwa wajua kule ya family inaeleweka kwa sababu pale kwa family tunakaa tunapangwa Sasa ile watu wa
Ushawai. Alafu? Na sasa si ni hiyo most of the time.
It is not.
nje, watu wa nje, mimi siko hapo sasa hiyo.
Kwani watu wanaweza panga wedding na
Watu wa nje. Watu wa nje, wajua family ni tofauti na watu wa nje ni tofauti. Watu wa nje mi siwezi mlazimisha mtu anicontributie. Ati mpaka niweke group unitolee contribution.
Ulazimishi. Wewe unaonanga mtu akikuforce? Hapana, onekanga hapo wedding.
Lakini wako na ile mentality ya kwamba kama mtu hajanisaidia leo, hata ifika ni wakati wake siwezi msaidia. Wakati ujue hajui kama labda wewe ulikuwa kuna shida mahali.
Sasa unaona, that's I mean, I keep saying this point. Nisikizeni, I keep saying this point.
Okay.
Wedding contributions, hizi WhatsApp zote need to have coordination. They need to be organized.
Khadija, we are not talking about coordination. Khadija.
They need to lower the expectations.
Which organization, Khadija?
Khadija, wewe unasema random words.
Which organization?
Khadija, unasema random words.
No, nyie munielewi.
You are obvious because you're saying random words.
Unaona venye I gave a very good example of a certain WhatsApp group yenye nilikuwa part of. Hizo wedding contribution, it was very successful, my friend.
How successful was it? Mulibuy kitu yenye mlikuwa mmeelewana?
Yes. We
Vitu ngapi?
Mashallah.
ended up buying different electronics. Vyombo hazikurudia. But to my last question. You see there are those exaggerated weddings, ndio? Unapata kuna wedding ya 10 million. For example, it's just in kitu tu ya kuponda on. For example, ni beshte yako very close. Beshte yako nini, Sheikh Ali?
Very close.
Very close, si ndio? Anafanya wedding ya 10 million and all that, na yeye ni mlavish. Na si ati pia wewe umeharibikiwa sana. You're just pia wewe uko very financially stable, for example. 10 million is of course an exaggerated amount, of course, da. But then sasa napeana tu as an example. 10 million. Alafu tuseme wewe ni mse unaingizanga tuseme kina 100 million huko, si ndio? Hii 10 million wedding, wewe as a friend umeaddiwa kwa group of this best friend of yours. Kidogo kidogo tunaona hapo Haifa contributed 5K.
Si ni uwezo wangu.
Ah!
Ah, nini?
Uwezo gani? Wewe ni mse unachezea 100 million, alafu unakuja una contribute 5K kwa wedding ya best friend wako.
Wajua nina mashida mangapi?
Mi nitakucut off.
Oh.
Unani contribute aje 5K kwa wedding yangu ya 10 million?
Kwa hivyo kumaanisha unaenda na class.
Alafu ujue nilikuwa sasa sisi ni watu wa class. Sasa Si tushakuwa watu wa class.
Hakuna kitu kama hiyo. Hapana.
10 million is the only budget that is there. Watu wamecontribute kina mpaka unaona familia yenye wanakwanga tu just financially stable wamecontribute 100K only. Wewe mwenye nakujua, like una check, like una bag, like kina unachezea kwa 100 million, wewe unakuja unanicontributia 5K. I've heard of a case mpaka nikasema, enyewe hapa huyu kani huyu ni best namfanya nini, cutting you off. Like, why are you here? What is 5K? Ponder on that.
Okay, let's finish. Sina maoni.
Una maoni?
Sina maoni.
Haya.
Thank you so much. It was an
Wewe hata usemi anything juu unaona ni oblivion, ni juu mnyia mnanga, ni sawa, inaeleweka. Unajua ido si kila mtu anakwanga but imagine wewe uko na 10 million, alafu 10 million wedding budget, and then wewe unakuja unatoa 5K. That hiyo ni kaa tu ni madharau. Niko umeniambia tu mi hata sijisikii na hii wedding yako.
Wahenga walisema ya kwamba kuna wanyama unaweza kushindana nao na kuna wanyama huwezi kushindana nao. So
In what context?
wahenga wanaelewa. So I think tumefika mwisho wa programu yetu ya leo. Na kama unataka kutoa, toa. Kama ukiaddiwa kwa group, ukiexit iko tu sawa. Na peace, man, peace.
And don't judge.
Okay, judgment, that's a different story, but
Mi by the hata nishawa judge
Si ati mtu ana milioni yake 10, labda ankuta na 5,000, wewe wamjudge kwamba yangu.
Imagine, okay.
kuna tofauti kubwa.
Huenda jamaa.
Mi before nikucut off nitakufuata tu kando nikwambia, "Haifa, is everything okay on your side financially?"
Ah, that
Nikisikia tu yes.
As we continue on our side quest and side stories, Fi amanillah.
Sure.
We end it here. What's your opinion on this? Masalam.